Yuboxtv.
Goma limetamatika, Kaitaba Bukoba, mnyama amekufa tena leo. Shida ni nini? Mechi ya tatu anapata pointi moja. Mnyama amepasuka goli 1-0 kutoka kwa Wanankurukumbi Kagera Sugar. Mashabiki wa Simba hisia ni nyingi sana. Chama amerudi na gundu, kocha hafai. Kipi tukisikie? Mashabiki wanatupa maoni yao tofauti tofauti.
Brother, nakuaje, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Musa Kitoko, ukipenda nite Msafi.
Timu gani?
Mimi Simba Msimbazi damu, yani kindakindaki.
Mechi ya tatu mmeambulia alama moja, leo mmepasuka Bukoba. Nini hisia zako?
Bana, mimi naona ni mchezo tu katika michezo kama Yanga msimu uliokocha alikuwa ni mdebwedo na sisi safari hii inakuwa ni mdebwedo, lakini mimi naona mistake kubwa ni kwa kocha.
Kocha ana shida gani?
Kocha katika maamuzi hayuko sahihi, na hata katika first 11 naona bado hajatulia yani. Alafu ni mtu wa kukurupuka yani, hajakaa standard yani kocha. Yani ni bora hata Uchebe alikuwa yuko standard kuliko kocha huyu anakurupuka tu yani, anakurupuka hata ukiangalia sabu zake hazina mashiko yani. Simeelewa? Yani ndio tatizo, naona tatizo kubwa ni kwa kocha. Wachezaji tunao wale wale waliotupa ubingwa mara tatu, mara nne. Simeelewa? Hawajabadilika, amebadilika mmoja tu. Katoka nani huyu Miquissone, kaja nani mtoto hapa.
Miquissone, Kapesako,
Kwa sasa anafanya vizuri tu. Karudi kwa nani Chama hapa. Chama naye pilau tu anaunga. Saizi nilikuwa ni mandi tu, kocha tatizo problem bro. Amini usiamini, mimi nimecheza mpira sio mshabiki yani kindakindaki. Yaani nimeucheza hata ukiurusha na udundisha hapo. Simeelewa? Kwa hiyo tatizo kubwa ni kocha. Kocha ana kwa sasa si wa Bongo tukishagonaga watu weupe tunajua kocha tu. Yule pale nani huyu kocha msaidizi nani huyu Matola anaweza kuisimamia Simba akaipeleka vizuri.
Matola.
Sure nakwambia. Yanakueleza kabisa huyu kocha ni ubunani. Angalia hata maamuzi aliyofanya katika mechi gani tu anamsukuma nani yule? Anamsukuma Wawa. Maamuzi gani ya kocha? Ana IQ yule. Kocha anakuwa kama vile kachukuliwa kwenye benchi la nani bana.
Lakini ametoka Madrid.
Sio tatizo, unaweza kuwa Madrid mfua jezi, unaweza kuwa mwanajeshi lakini sijui umeelewa?
Mpishi.
Yaani usiwe eti usione eti kwamba brother umetoka Madrid ndio ukaona eti labda mimi nimetoka Madrid nitakuwa professional. Ama Madrid unaweza kuwa mfua jezi, labda mtunza hazina. Sio eti Madrid hiyo ni professional, hapana. Huu mpira bwana nataka ma professional, watu wenye mpira wao. Yule Uchebe, yule kocha tuliomtoa hapa alikuwa ni kocha mzuri tu. Sijui umeelewa? Niambie Simba imebadilika nini? Hakuna mchezaji aliyobadilika. Tatizo nani? Miquissone tukatoka. Na kikosi kipo vizuri, watu wanaupiga mwingi. Problem kwa kocha. Kocha mdebwedo yule kocha nao atakuwa apite hivi. Hakuna cha mzimu, hakuna cha msukula, hakuna kocha apite hivi. Akapike makande huko alipotoka Madrid, kuna makande, kuna biashara nyingi za kufanya sio paka mpira. Yule alikuwa mfagiaji Madrid, au hujui story yake nikupe?
Nakubali, asante sana.
Sasa nikupe story yake. Haina noma, ndio inaitwa Kitokololo, karibu sana Buzebazeba.
Hamna inatosha. Hisia bado ni nyingi sana, mashabiki hawajakubali na matokeo. Tunaendelea kupiga story na mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga. Blaza, mambo vipi?
Ah, safi, sekwema.
Fresh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein.
Timu gani?
Mimi Yanga Afrika.
Mbona umepoa hivi Yanga Afrika umepoaje?
Hamna, sijabadilika, ni hali tu ya kawaida kwangu kwa sababu binafsi kweli mpira ni mchezo wa kiungwana, tunataka tuone kwamba timu zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi nawasikitikia Simba tu kwa sababu ya hali ambayo wanaipitia sasa hivi.
Unahisi ni nini kinawasababisha Simba kupitia hali?
Mimi naweza nikasema tu kwamba Simba wana pressure, pressure ndio inawaathiri. Lakini ndugu yangu hapa anasema kwamba tatizo ni kocha hana akili, sio kweli. Kocha ana CV, ndio maana akaajiriwa pale. Simba wanaingia sasa hivi wanaingia na pressure, umeshaelewa? Composure ya timu ipo chini, umeshaelewa? Ukiangalia Simba wanaingia uwanjani psychologically hawako vizuri, wamekuwa kama ni watu ambao kisaikolojia hawako vizuri, wako affected. Kwa hiyo ukiangalia Kagera wameiheshimu sana Simba, lakini Simba aliingia kwenye game hajaiheshimu Kagera. Kwa hiyo unaona hata magoli goli kwa mfano lililofungwa, Hamisi Kiiza ni mchezaji mzuri, ana uzoefu, kacheza Simba, kacheza Yanga. Ukiangalia goli linafungwa kuna wachezaji kama watatu wa Simba wako nyuma, wamemwacha striker. Kwa hiyo ukija ukiangalia kwamba Kagera waliingia leo na mbinu, Simba waliingia kucheza game kama open game, lakini wakasahau kuiheshimu Kagera, ndio maana hawajaingia na mbinu. Kagera kaingia na mbinu, ndio maana unaweza ukaona kwamba goli lilivyopigwa imepigwa counter, imetulizwa mara moja, mara ya pili kapewa striker, wachezaji wa Simba wako nyuma, Onyango kabaki peke yake, amesikiza Diego Casco.
Pressure bado kubwa kwa wanamsimbazi. Mashabiki wanaendelea kutoa maoni yao.
Mi naitwa Expert Traveler.
Goli 1-0 amefungwa na Kagera Sugar. Umepokeaje kwanza matokeo?
Kwanza kwa mwanasimba yoyote lazima Amepokea matokeo kwa uchungu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumecheza vizuri sana. Kwanza niwapongeze wachezaji kwa mchezo mzuri waliofanya. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumeperform vizuri, tumekuwa tuna on target zaidi ya tatu. Kuwa na on target zaidi ya tatu kwa kipindi cha kwanza tu, hiyo inadhihirisha kwamba tumecheza vizuri sana. Kipindi cha pili vile vile tumecheza vizuri, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba Kagera Sugar lazima uwasifie kwa mchezo mzuri waliocheza, na ndio maana sisi tumeshindwa kupata matokeo. Ina maana Kagera Sugar wasingekuwa na mchezo mzuri, sisi tusingepata matokeo. Kwa hiyo mimi ni wasifu Kagera Sugar, lakini ni wasifu timu yangu ya Simba. Tumecheza vizuri sana. Kweli sasa hivi tunaenda gap la point 10 na tumetoka kutoa draw na timu ya Mtibwa, leo tumepoteza tena na Kagera Sugar. Ndio mchezo, yani ni kitu cha kawaida. Yani timu yangu ya Simba ingekuwa imecheza vibaya, sio ule mpira wake. Hii ni pira biriani imecheza, lakini lazima uwasifu Kagera Sugar. Tumecheza pira biriani, Kagera Sugar na wenyewe walikuwa wazuri, tumeshindwa kupata matokeo. Wametumia chance moja.
Yuboxtv.